Sana kwa majina ni Junior Sifuna. Mi niko hapa hivi na mi ni mkazi wa Nairobi, licha ya kutokea kule upande wa Champions, mimi ni mkazi wa kule na mimi ni mmoja wao, baadhi ya watu wanakimbia, wale ni mandugu zangu, marafiki zangu, na ningependa kwanza kuchangia hii maneno ambayo inayoenea katika mitandao. Wanasemekana eti Mr. Kiptum baada ya kufa kuzikwa, kumepatikana na nyoka mkubwa sana juu ya kaburi yake. Hiyo ningependa kuambia Wakenya na ulimwengu mzima kuwa Kiptum kusema nyoka imepatikana kwa kaburi yake, hiyo ninakataa na ninapinga, manake huyu jamaa ni mtu ambaye anafahamika, alikuwa mcha Mungu na mtu ambaye alikuwa anafahamika na watu wengi sana, na mi naweza kataa hiyo story ya kusema eti nyoka ilipatikana juu ya kaburi yake. Hiyo ni kumharibia sifa na kumharibia katika nchi yote nzima, kwa sababu walikuwa wanajua huyu ndio kijana ambaye alikuwa ametokea kule upande wa Marakwet, kijana ambaye alikuwa anajulikana vizuri sana. Na ningependa kukataa kabisa nikisema kwamba kusemekana ati nyoka ilipatikana kwa kaburi ya Mr. Kiptum, hiyo ni uongo na uongo mtupu kabisa. Ninakataa mchana, ambapo ni uongo wanamwekelea kabisa. Huyu ni mwenda zake, alipatikana na ajali, na kwa kweli watu wengi mliweza kuona na mkaweza kuona hata kwenye vyombo vya habari kuwa alipata ajali na kuanguka, hata gari lake likabondwa bondwa, na yule alikuwa naye mwenzie pia ambaye alikuwa ni coach pia naye aliweza kufariki pale pale, na saizi vile tunaongea hivi wote wawili ni maayati. Na ningependa kurudi upande mwingine ambapo huyu Rais William Ruto.